Ile imekaa tu style ya raga dance. Unajua tukizungumzia neno uzima sio kwenye gospel tu, uzima ni uzima tu, kwamba yani inamaanisha uhai wa binadamu, kwamba nipo hai, haina haja kuwa na stress nyingi, kwamba maisha yapo na yana, kama ni pesa inatafutwa, kwa hiyo inabidi tufurahi, tusiwe na stress sana.
Yeah.
Sometimes ukiwa na stress unaweza ukashindwa kutengeneza hata michongo ikawa sawa. Kwa hiyo unapofurahi jana bless pia unakuta mambo yanaenda sawa.
Yes sir. Pesa inatafutwa Rasta, pesa inatafutwa, tusiwe na stress. Umeona bana, kuna ndugu yangu nilikuwa nazungumza naye hapa nikamwambia pesa inatafutwa unajua eh? Lakini maisha yatafutwa unajua, kwa sababu tayari unayo unajua eh? Kwa hiyo unapaswa kuishi sasa hivi. Shukrani sana ndugu yangu Man Sure kwa project hiyo. Nafikiria kwamba tutarajie mengi kweli kweli, lakini umekuwa ni mtu wa kusafiri sana Tanzania huku mara chache sana unajua, unaenda mipakani huko Zambia, Malawi, wapi. Mziki wa reggae unapokelewaje huko?
Jamani, nimezunguka sehemu tofauti tofauti, nimeona kuna miziki ambayo inachuja kwa haraka, lakini hizi sweet reggae, raga dance, raga mafia zile ni miziki ambayo haichuji. Watu ambao mpaka leo hii ukiangalia nyimbo za malegendary bado wanapiga mpaka leo hii, bado ni mpya, zinaonekana mpya. Kwa hiyo sehemu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti zinaupokea vizuri kabisa mziki wa raga dance, dancehall na mingine pia ambayo inahusiana na ndani ya reggae.
Yeah man, kwa hiyo mziki unapokelewa vizuri pia kwa ndugu zetu umeona bana huko kimataifa. Anavyozungumza Man Sure hapa ndo hivyo. Sasa mashabiki wanakupataje? Tayari tumeingia kwenye lisala pili, time inakimbia sana Man Sure. Tumalize hapa.
Okay, mtandaoni napatikana kwa jina la Man Sure, hiyo hiyo kwamba Man Sure. Kwa hiyo kupitia YouTube ni Man Sure, Instagram ni Man Sure underscore official, Instagram na Facebook unapatikana kwa Man Sure Sure Man. Yeah, kwa hiyo ina maana shabiki kama anafuatilia akiandika vile tu anakutana na ladha ya muziki mzuri, sababu muziki ambao tunaenda kufanya leo hii ambao unakuja hiyo wiki inayokuja umenyongwa na producer mmoja mahiri sana, Billy Monster.
Billy Monster.
Yaani ni mtu ambaye anappreciate sana. Kwa hiyo ina maana kama Billy Monster ameweza kukaa na kuweza kunyonga mdundo wa raga dance, ina maana waamini kabisa kinachokuja ni mazishi zaidi yani.
Hii ni project yako ya kwanza na Billy Monster au ya ngapi ndugu yangu?
Ya Billy Monster kuna kazi zipo tunafanya, lakini hatujaachia bado. Kwa hiyo tunaachia kwa mipangilio, ila hii inayokuja ndio tunaiachia kwanza. Tunaangalia kwamba kitu gani kitangulie, yaani katika mipangilio tunaangalia watu mashabiki wanahitaji kitu gani. Kwa hiyo tunawapa kile ambacho wanahitaji. Unajua vyakula ni vingi pia, unaangalia shabiki anapenda kula chakula gani, kwa hiyo tumetanguliza ile pale.
Kwenye reggae tuna producer anaitwa Chillax Beat kutokea Dar es Salaam pale. Yeye amededicate maisha yake sana kwenye reggae. Unadhani ya kwamba tunaweza tukamchukulia Billy Monster kama producer wa dancehall? Alafu tayari tunaye Chillax ambaye pia amebase zaidi kwenye reggae, japokuwa anafanya dancehall pia.
Billy Monster ni producer ambaye anakuja kwa kasi sana, yaani vile anavyogonga beat, yani kama kuna watu ambao wanaujua muziki wa raga dancehall na mwingine pia, wakisikiliza jinsi anavyogonga beat Billy Monster wataelewa kwamba Billy Monster ni mtu wa aina gani. Ila kwa haraka haraka mtu akimwangalia hawezi amini kwamba yule jamaa ana uwezo wa kugonga beat ile wanaoisikia wao, kwa sababu kazi zipo hewani watazisikia kwamba zimetengenezwa na nani. Kwa hiyo ni producer ambaye nimetokea kumuelewa sana kuhusiana na muziki wa raga.
Bana, shukrani sana Man Sure kwa time yako kupitia Caribbean Experience. Cha mwisho cha kumaliza kabisa, maana tumekula muda hapa wa lisala pili.
Ya cha mwisho kabisa kuambia mafans na wapenda sana. Kwa hiyo waendelee kufuatilia kazi, ni kazi after kazi, ni kazi baada ya kazi. Kwa hiyo ina maana kazi zipo nyingi, kwa hiyo waendelee kufuatilia zile ambazo zipo mezani tayari, ili waendelee kuenjoy zaidi. Ila cha mwisho kabisa nawaambia nawapenda sana.
Caribbean Experience. Experience.